Hi, my name is Fraceen. I'm 22 years old. I'm a student and a business lady. I've come here on Perfect Match to look for my Mr. Right. Hopefully, I'm gonna get him. My type of guy. Nataka msee mwenye ako na six packs. Ukiniangalia mi mwenyewe mkubwa, mtu mwenye anaweza nichukua, unajua. Yeah, so I need someone who can freely and comfortably lift me. Mtu mwenye amenona kimfuko, sitaki kuteseka. Yeah, I mean, my life means so much. Who's handsome, taller, of course, taller than me, and light skin. Yeah, and nasikia kuna majamaa wamekuja huku Perfect Match. I wanna go meet them and hopefully I'm gonna get my one and only. Love you.
What's up? Mimi naitwa Hemedi Karim, mtaani Mathare, hapo stage ya number 10. Nimekam leo Perfect Match kutafuta my only perfect match. Dem true, dem atakuwa mloyal, dem ataenda kirandaranda nje banze, dem ana brains man, dem atani back up nyuma, tupigane kwa hao nje, tukue mabeste, tukue wa true kimoja. The other thing ni dem amejibeba, dem hey, jo, dem ameweza bana, dem ana baesa design yake jo, mweupe hivi, nywele ya farasi. Niko hapa ndani manze, niko locked. Big up manze.
People, it's your boy Mike. You can call me Mwafrika. Mimi nimetoka huko Thika, nimekuja Perfect Match kutafuta ule msichana atanibamba mimi mwenye ni mkavi, ni light skin bado, yani mwenye atanifurahisha bado tunaweza bond na yeye mbili tatu, nikimchekesha pia anacheka. Yani mi nimeambiwa Perfect Match ndio the beautiful, they are born here. So nimekuja kuona the beautiful.
Naitwa King Weapon. Natoka Fedha but I'm from Uganda by the way. Nimekuja Perfect Match hapa kutafuta mrembo. Yaani tu ule mdem tu ananimaliza yani. Dem tu ako na quality ya hivi. Nataka mdem light skin kwanza juu unaona mimi mwenyewe niko dark skin, lakini unajua saa black is not a color, it's an attitude. So nadai tu dem yani dem tu fiti light skin kwanza, alafu nataka dem yani figa namba 8 hivi. Dem anajua fashion, dem anajua kuvaa, dem anajua look ni nini, yeah. Alafu dem understanding, dem anaweza nipenda yani juu mi yenyewe mi ni photographer, dem ata understand kila kitu nafanya juu mi hudeal na mademu wengi, lakini mi nataka relationship. Nimekuwa single yani for 2 days, lakini niko hapa bado. Yeah, hata nimesikia kuna mdemu hapa though sijamuona. Yeah, but ni kitu poa, niko hapa najua nitapata juu kila kitu niko nayo. Do iko tunaweza spend, tunaweza fanya kila kitu yani. So wacha ningoja.
Saseni, mko poa?
Poa sana. Yeah, kabisa.
Mi naitwa Maggie. Nimekuja, I'm a student and a business lady. Nimekuja hapa kutafuta Mr. Right, hopefully nitampata. Nimesikia mko na mabeshte hapo, visi sijawameet, nataka niwameet nione wako aje, personality zao, which nataka kujua saizi. Naweza start na useme jina yako na beshte yako nani, nijue.
Okay, mi naitwa Alinezi Boy. Mi ni msanii.
Yeah.
Nimekuja kurepresent best yangu, anaitwa Mike. Ni mdingo kutoka Mombasa. Also, he is a student MKU studying medicine. Alafu bado ni designer part time. Huwa ana design in music,
Music.
in dressing.
Okay.
Alafu huwa namlipa like 1 million per month.
What?
Yes.
Okay.
So he can withstand all your bills, everything. Also, alinituma kangoma fulani nikuimbie. I don't know if it is okay with you.
Lakini mbona okay, yeye mwenyewe utaniambia niende nisikize, unajua nataka kumsikia sauti yake.
Okay.
Ni yeye aliandika ama ni wewe uliandika?
Ni yeye aliandika, then akaniambia juu hana sauti ya kuimba, nikuje nikuimbie mi mwenyewe juu mi ni msanii.
Hapana, hiyo si vizuri, which means hana courage ya kuniface ama unajua mwanaume ni ile unastahili kama ni umeandika ukuje uniimbie. Sasa ukiniimbia mi I'll take it from you, unajua hivyo.
Yeah.
So nitaona like hapana.
Courage ako nayo. So ni ile tu alipenda tu ni kudedicatea.
Okay, naweza taka kusikia mistari basi, sababu sauti si yake.
Sauti si yake lakini mistari ni yake. Na akasema pia niimbe venye tu ameiandika.
Nasikiza.
Umenifuta kwa urembo paka matendo umenikamata, kisura shepu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Umenifuta kwa urembo paka matendo umenikamata, kisura shepu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Kole za moto tupige jebele, kisha mchana sijegele, kuku nite kwa mchele.
Oh.
Iko hivyo, ni zake hizo.
Hizo ni zake kweli? Ako sawa, ni songwriter ama
He is a designer, as I told you.
designer? Umeniambia designer wa artist, huku niambia ni sikujua kama ni songwriter.
Yeah. Also, ya kuvalisha.
Ako miaka ngapi?
20 years old.
20, okay.
Yeah.
Umeniambia anasomea wapi?
MKU, studying medicine.
Okay, sawa. Rafiki yako?
Oh, ni kwangu. Naitwa Lukman. Boy wangu anaitwa Weapon. As the name suggests, anaweza tumia kama weapon yoyote. Hata utaweza kumtumia kama machete pia si mbaya. Ni boy mreal.
Yeah.
Ni boy mreal, cha kwanza anasomea USIU. Ni boy ako down to earth. You get?
Yeah.
Ni boy anasomea psychology. He can read your mind ukitaka. Ni photographer.
Okay. Ako miaka ngapi?
Ako 22 years old. Yeye hufanya part time photographer. Then oh boy is ni boy mreal tu. Then oh, anaweza kudesign pia. Hiyo ni kitu kwa damu, unajua? Si unajua boy ya mtaa vile kuwa ni kitu kwa damu, boy mlelewa mtaa. Ni boy kwao pia ana do. Boy pia ni mtu ni wana do but pia ni entrepreneur.
Oh, ako na do. Anaishi wapi?
Adepend kwa wazazi, eh?
Anaishi wapi?
Kwao. Kwao anatoka Runda but yeye eh?
Anakaa kwa nyumbani?
Z ni boy independent but yeye mse ajitegemea hata despite kwa na do, lakini yeye mtu ana depend, anahustlia nini yake, si mse hapa moja mbili amekimbia kwa wazazi, mse anajidepend, mse independent as in get.
Yeah.
Ni boy mreal, get, ni boy mature, get. So like bado sijamaliza bado.
Okay, let me take that.
So like before niendelee, like I wanted to know, like kitu ya kwanza, we ni mdem type gani? Najua like naweza kuwa na type zote but labda we si type yako ama we si type yako.
Yeah.
So like I wanted to know like we what are your likes, your hobbies, unajua like what you like to do boy.
Sawa. Or like boy mi nataka kama hobbies zangu.
Eh?
Boy mi nataka kama hobbies zangu.
First of all, unajua mi boy wangu namjua poa, so like mi nikikujua poa, like, when I get to know you well, wewe unatoka wapi, vitu napenda kudo, then I'll get to know the boy wangu.
Okay. Sawa. As I told you, I'm Francine.
Yep.
Mi nimetoka Kileleshwa and I'm a student na bado niko na run biashara zangu mi mwenyewe.
Yeah. Wapi? Student wapi?
Zetech.
Yeah.
Zetech College pursuing procurement.
Course gani? Which year?
Niko final year. Yeah, so mi like the kind of boy nataka, sijui ama amemeet kwa nataka boy mwenye ni light skin.
Yep. Yeah.
I need someone who is taller than me. I need someone who has money.
Yeah. Yeah.
Na boy mwenye hakai na parents zake, by the way. Hakuna vile naweza kuwa na kudate na bado yo depending na ma parents zako. So I need someone who is independent, I mean.
Kweli.
And yeah, someone mwenye bado kuna six packs, yeah.
Biceps.
Yeah, I need someone who, if ukiniangalia, I need someone who can lift me, honestly. Yeah.
So like unataka boy mwenye anaweza kushughulikia, he can cater for you.
Yeah, in everything.
So like ukipata boy anaweza kushughulikia but ana depend kwa wazazi, is it right or wrong?
No, siwezi taka, nataka do zake.
So good, like unataka mtu anaweza kushughulikia but then ni mtu independent.
Yeah, someone who is independent.
Eh?
Yes, yeah, someone who is independent.
Mwenye anaweza hustle out.
Sitaki, siwezi taka kutegemea wazazi wake. I'm dating you, I'm not dating your parents.
Unataka boy light skin.
Yeah, light skin, taller than me. Yeah, neat hair, decent, boy anajua kukladi. Yeah, someone who is presentable.
Good. Aki, umepata.
Yeah.
So like before nimalize, like before boy wangu, huyu best yangu aongee, like mimi kitu kuambia, mi boy wangu like vile mimi namjua poa.
Ni boy look master, ni boy anapiga look, ipo anajua kuhustle. Unaget? Ni boy smart.
Umeniambia nafanya nini?
Eh?
Apart from schooling and USIU?
Ni photographer, ni designer, ni boy amedesign vitu mingi yo. Design yeye kwa designer wa nani?
What?
Elani.
What?
Eh.
Okay.
Atakuprove, as in I'm just mentioning, atakuprovia mwenyewe ukimeet in person.
Ako na hizo picha?
Ako na kila kitu prove, every proof ako nayo.
Sawa.
Alikuwa designer stroke photographer wa Elani. Ule nani prof, hizo picha ako nazo, as in mob tu. Ni international mzee, ni si local, ni international.
Okay.
Atakuonyesha picha.
I think nimeelewa.
And boy mreal, I think anakupea type ka yako, anapenda boy mtu mreal, dem real, dem anajua kuhustle. Dem at least literate, amesoma, hataki wase wale madem mama cha wenye tena wataanza na kusumbuana, hajasoma.
Yeah.
Anataka mtu mwenye at least you can work out 1 2 3 thing, unajua? Si ule dem utakaa naye kwa nyumba like housewife mmekaa tu unaleta kila kitu. Nataka ule dem mwenye anaweza mvalisha, unajua like wewe ni look lady, you smart nini, so like
So which means haizi date, what if I'm not learned, haizi ni date? Or kama sijasoma hatuwezi date, like anataka someone who is educated, level gani maybe?
At least mtu unajua dem kupata dem hajasoma, kitu ya kwanza, first of all, She don't think beyond outside the box first of all.
No, but there are those who are wanakuanga genius, wamezaliwa tu wakwa na uclever yao, unajua.
So as in ndio, as long as unajua kwa maana kwa nini waleta mambo na education. Education is to widen your thinking, unajua you might be bright but you don't know what's outside the world, unajua like you need to know.
Yeah, sikatai masomo ni muhimu, lakini hiyo kusema saizi date mtu mwenye sijui hajasoma, kuna baadhi wanakuanga genius kwa kuzaliwa. Yeah, so but anyway, tutaona. So nijue.
Yeah, mi naitwa Snide. Best yangu anaitwa Hemedi.
What?
Hemedi.
Oh, nice name.
Yeah. And nasikia unataka boy and the boy brown.
Yes.
Yeah, so yeye ni brown. Then sisi ni ma business partners. Nacheki. Yeah, we import vitu kutoka nje na come na sell hapa.
Vitu kaa gani?
Ma jewelries hivyo.
Ma?
Jewelries.
Okay.
Yeah. Gold, silver zote.
Ako miaka ngapi?
About 24 years. Hardworking boy. Yeah, tuna stay hapa Lavi. Tuna stay Lavi.
Okay. Lavington wapi?
Hapa Nairobi. Then ni boy mwenye swaga zake pia ziko poa.
Ah, no, okay, sawa.
Yeah.
Okay.
Business ndio hapo unasikia unadai msee yako well off, msee ambaye anaishi kwake vile anakuambia. Acha kutake.
Ako na nyumba yake?
Yeah. Ni boy.
Inakaaje? Ni one bedroom, bed sitter, single room, nyumba maisonette?
No, it's not one bedroom. Self yeah, like a maisonette.
Ah, okay.
Ako poa na drive. Niko sure atakutekea.
Ana drive gari type gani?
V8. V8 Prado.
Na amekuja nayo hapa?
No, but still mtaonana.
Ako na gari na
V8 Prado mtaonana, mtaonana.
Kwa garage.
I hope mtaonana, mtaonana.
okay, tutaona.
I'm talking about the unaona.
Okay.
Yeah. Msee humble, anatafuta dem genuine, loyal, mrefu vile umetaka.
Sawa.
Yeah, najua mtaingiana kabisa.
Okay, let me hope so.
So humble.
So like beshte yako wanataka characters gani kwa dem? Like type dem yake anasemanga qualities kaa gani?
Anataka light skin, mwenye sura ya kupendeza, macho kaa huyu amekula wida, kiuno ile nazinazi. Anataka hizo zote, mrefu, si mrefu sana, medium, like you are, I can see you are.
Okay. Beshte yako quality gani?
So like me to be sincere, boy wangu, I think you are her type. Dude, first of all, yopenda at least mdem medium height, mdem light skin, either light skin or chocolate, mdem ana jiko anipata.
Oh.
I think ni mdem unajua mama guys, cha kwanza mdem mwenye ako down to earth. Jua boy, cha kwanza nataka ule dem mwenye anaweza together anaweza bond, anaweza fanya kitu moja safi. As in work like we ni mdem look lady pia ni look master, mkijoin anaweza make a very good couple. Juu pia na yeye mtu designer, like to be sincere, we unakaa kama like you are a news presenter or news anchor, so like kupata like Anza kumake mtu mde mwingine famous sana.
Oh.
Yeah.
Okay. I'll have to know him more. Na beshte yako anapenda characters gani kwa dem?
Ah, obvious. Ushabeba zote.
Oh, okay.
Siwezi ka define, but vile nakuona manze ushabeba.
Like saa mimi nataka kwa vile niko ni quality zake.
Muhayo chikika. Eh, uko fiti.
Hakuna moja yenye haiko.
Then ako msee anataka dem loyal, anaweza cook na cheki. Si dem ati ikifika usiku ako tu busy kwa WhatsApp, haezi kamshughulikia. Then dem hardworking pia cheki, ambaye anaweza anataka dem ambaye ata lead into marriage na cheki. Then waunde hizo business wafanyie business pamoja na yeye.
Na anachukia vitu gani? Like nini hapendi kutoka kwa dem?
Apendi tu madem kama tu slay queen. Kujibrag na cheki. Eh, anataka dem tu hivi, hataki dem tu slay queen ati kila time niko Snap, Twitter, niko na cheki. Anataka dem serious kwa marriage.
Sa hiyo ni seriously.
That's too bad.
Then
Okay, kama namdate, which means kama namdate siwezi kuwa napiga selfie or something.
no, sijamaanisha hivyo, as in kila time. Umesema we ni business woman, si ndio?
Yes.
Do you have time for Snapchat always ama kufanyia business yako?
Of course lazima I'm a lady.
Yeah.
I have to have that time ya kuchukua picha, like honestly, yeah.
You have that time.
IG lazima utafutie picha.
Yeah, lazima I know, but not always, but I know. Poa.
To be sincere, like changambe. Sai we live in a digital era. Unajua this world is evolved. Sai madem hata upate dem mwenye ako hard working ama dem gani? Dem lazima apate time ya kupiga makeup, dem lazima apate time ya kuingia Snap, hizo ma Snapchat manini IG. So like for real. As in me uboy wangu like ni mreal. Anataka ule mdem real, hataki ule pretender. Unajua? If kama wewe mtu wa as in wewe kama ni mtu wa IG, si ati tena as in ule mwenye atakukazia maisha like as in not that one.
Sa pretenders, Like faking life or something.
Nasema as in kama ni mdem ndio like part time ndio unafanya job, next time ingine kuna time unahitaji kuingia IG, kuna time utahitaji kwenda kupata, unajua? Si kila mtu ako na hiyo time. So like if you are that way, atakutake vile uko, unajua?
Definitely.
Eh? As in nataka bora as long as wewe uko hivi, wewe ni mdem, tuna time to reach weekend, we want to go and party, then he'll go with that, unajua? Kama ni mdem, ukipata boy mreal na dem real, you'll go along. But ule mtu ana hide, mara amejificha weekend ameenda kupata z, but if you are real, ukiamua Friday ta party, Saturday ta nini, Sunday tenda church, is that way. Weekdays it's working, unajua? Matime pia utataka feel free nini jibambe na madem beshte zangu, unajua?
So he's a party boy.
No. It's not, unajua like
Okay, is he outgoing? Is he outgoing? Like okay, yeye ni mtu kupenda kutembea sana ama ni mtu kupenda indoors sana? Kukaa indoors.
Vile umejudge ba umemisquote. So mimi natry kumean this. Ni boy anajua when to, unajua? Sijui kama unapata kuna when to party, when not to party. Unajua? You can't party katikati ya wiki Monday umeenda kuparty, no, that can't.
Oh,
You get? Eh? Sijui kama unapata.
yeah, nimeget.
Nataka kwenda swim, nataka kwenda massage, unajua? Kuna hiyo time you need to be catered for.
Okay. Wako. Hapendi vitu gani?
Hapendi mtu lazy, hiyo ni ya kwanza, but you are not.
I'm not, but sijaelewa. Lazy as in terms of?
Yani in terms of tuseme working, nyumba, as in house chores, house chores, yes.
Sielewi, but oh, okay.
Also, hapendi mtu anapenda raha sana, iwe na kiwango.
What if unapenda raha sana hata hamwezi date, hata kudivorce ama kutahappen aje?
Unaweza lakini si unajua kuna ile hali ya kupunguza punguza in a relationship.
So haendangi out.
As the time goes, anaendanga, nikienda kuperform mahali namuitanga show, tunaenda na yeye.
Okay, kama vile mi nilimwambia, honestly mi siongeangi sana, so mi I need a very talkative guy. Hakuna vile tunaweza kuwa mitungi mbili kwa nyumba, unajua?
Good. Wow.
Yeah, I need someone who's talkative, someone mwenye ako na humor, sense of humor, of which sijasikia mtu mwenye ameniambia hizo zote.
Sense of humor. Imagine mimi niko saje best yangu ako aje na ni times two yangu.
Obvious, he's talkative. Mse fancy na cheki.
Yeah.
Mtabambika for real. I really hope mtameet na yeye.
Okay, let me just hope so.
Yeah.
Pia wangu ni talkative.
Okay.
Yes.
Sawa, acha. Thanks, I'm very happy for meeting you guys. I can't wait to go and meet them by them. Wavutia vizuri. Character zao ziko poa, so let me just go meet them. Yeah, and see whether I'm gonna get my Mr. Right.
Hi, how are you?
Hi. I'm fine.
You look good.
Oh, thank you.
Can I have a hug? Like, okay.
Why not?
Okay. Hi. Can I have a Look good. Welcome.
Thank you.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Uh-huh. Mm-hmm. Have you ever been here? Like before?
No, not really, but
Like unaona nimekuleta kwa msitu.
okay, ni place poa 'cause napenda nature.
Mm-hmm.
Yeah, it's a nice place. I like it.
Yeah.
Yeah.
Okay, karibu. But I have ordered for you something.
Thank you. Oh, it seems sweet.
Something good for us. Like,
Hizi nini zinakaa towel?
no, it's called injera, and this is a goat meat. Yeah, we can have a try, right?
Okay, I like the gourmet. Seriously.
Yeah, this is for us.
Ni zangu
Like, like right now we are one thing.
but honestly, mi nakulanga kaa hizi peke yangu sana.
Unakulanga sana? Unishinda?
Ai, sana.
Na unaweza kula ugali na tushanaja.
Kwa nini usiode zako? Hii nitasikia njaa.
No, like tukimaliza there's another one. So tuko hapa. Ziko mob, huwezi maliza hadi kesho.
Okay. Na nimeweza kukula peke yangu.
So today you have me around.
Okay, lakini usikule sana.
It's okay.
Okay.
Welcome to
Asante.
remind me your name.
I'm Francine.
Mm-hmm.
Yeah.
So who is Francie?
Francine, mi ni I'm Francine. I'm a student at Zetech College pursuing procurement.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
I'm also a business lady. Na kuanga na boutique yangu nauza viatu na nguo.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's nice.
Yeah.
So which year are you?
Final year.
Final year.
Yeah, I'm graduating on December.
You're doing diploma or degree?
Diploma. But after diploma, degree.
Okay. Mm.
I'm into masomo.
Yeah. Oh, that's cool.
Yeah. Yes.
Oh, karibu brother.
Oh, asante.
I can pick one and
Ah, mi nakula hivi na kijiko ya Mungu.
you okay with that?
Yeah.
Okay, you can have a taste.
It's sweet.
How does it taste?
It's sweet, lakini I don't know about this.
Mm. I try this one also. Yeah, we can like, oh, we can try.
Nikaa ugali.
Yeah, we can try this one. I have to be a gentleman. Like I give you one. You okay? Yeah, like yeah. Okay. So like, can you tell me the things that you like doing? Like,
I'm a party girl, by the way. I like partying.
mm-hmm.
Mi ni mtu extrovert. I like going out. By the way, mi si mse indoors.
Mm-hmm.
Nipenda sana nature, kuventure into things.
Mm.
Yeah.
Okay. So like when you say like partying, how do you like how many times do you party in a week?
Like every Friday is nipata, kila Friday is nipata kwa nyumba. I have to go somewhere, even if si club, like just tu nisikuwe tu kwa nyumba.
Oh, uh-huh.
Yeah.
Okay. And so do you smoke or something or you drink? You smoke?
No, smoke no.
Mm.
Sitaki kifua yangu ikuwe na cobwebs. But drinks haiwezi mwagwa nikiona.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah. Drinks tunaweza negotiate.
Okay. Yeah, I do party also, but not that much.
Do you smoke?
Occasionally. It depends with my moods. Like when I feel low, I do. Yeah, or when I feel lonely. Mm.
Unakaa stoner?
Do you look like a stoner?
Yeah.
Sana?
Ah, mbaya.
My no, no, no. Mbona unanijudge?
Sijui looks zako. Unajua stoner unakaanga tu ma hype, mayoyo. Alafu plus like kunayo leo tunakaa kama umestone kitu.
No, no, no. I'm sober. Like I'm totally sober. Mm-hmm.
So, naweza taka kujua pia wewe jina yako.
So ask me anything. Like I said, oh, I'm called King Weapon.
What?
King Weapon.
Weapon?
Yeah.
Why weapon?
Because I'm that guy, like I do a lot of stuff. It's my stage name. One, like I'm a photographer by that profession. I don't I'm very versatile guy and very ambitious. Yeah. And I don't know how I came up with the name Weapon, but it's because no, I just wanted to be unique in a way.
Ai, no, lazima ikuwe na meaning. You said you're a designer.
Yeah, I do.
Hivyo umevaa ni umejidesignia.
Yeah, it's a design.
Like you can check.
Naweza simama nione?
Yeah, sure.
Okay.
Yeah, like
I wanna see your shoes.
oh, like I have a good shoes, yeah.
So hiyo look inaitwaje sasa? Ni gani hiyo?
This look, like I know how to dance.
Oh, you're a dancer.
I just love, yeah, like I love fashion the way you love fashion.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah, that's all. So by that, like, what kind of a man are you looking for?
Okay. Mimi nataka msee mwenye ni mbigi kuniliko.
Ah,
Someone who got money. Mtu mwenye anaweza nicateria mahitaji zangu zenye nataka.
mm-hmm.
Si mtu mwenye napigia simu namwambia yeye ananiambia sijui niko down. Yeah, I need someone mwenye anani understand vile niko.
Mm, mm.
Seriously, if you look at me, I deserve to be taken care of.
Yeah.
Yeah.
When you say you're looking for a big man, like, okay, do I look big or I'm small?
Uko hapo. Si hauko mkubwa na uko mdogo.
Up where? Mm, mm.
Yeah, you there middle.
So I can't handle you.
I don't know, says you can't judge a book by its cover. Unaweza kuangalia hivi na huwezi ni handle by that. Lakini uko unafanya kazi?
Yeah, like I do films and TV production. Mm.
TV gani?
Yeah, like I do my own stuff in my house. Like I have a studio.
Hey, you're rich. Gani inajitaji?
Not that rich, like yeah, King's Photography and King's Media. Yeah, you can check by there everywhere on Instagram.
Na
Yeah.
Unajiita nani?
Yeah, Weapon Kenya.
But I like eating, usini mind.
No, it's okay because I bought it for you.
Ati unajiita nani?
Weapon Kenya on Instagram and Facebook.
Okay. Umesema uko na production yako.
Yeah.
Like, so you're a young entrepreneur.
Yeah, kinda.
So inakuletea pesa na unapatanga ngapi hivi?
Yeah, it's actually it's I did it for like, it's my passion. Yeah. I love photography. I love taking pictures.
Sasa huwezi nibuyia simu?
I can buy you a phone, no problem.
Okay, ni saizi nikwambie simu yangu imeharibika. I need a new phone na nataka hii make kama hii brand.
Yeah.
Unaweza afford? Like nikwambie iPad for instance.
Yeah, it's okay. But you cannot tell me like I buy you a phone. Like I just seen you today. But with times, like definitely when you're mine, it means I have to take care of everything.
But do you believe in love at first sight?
But yeah, I do. Like,
Sisi tunaweza pendana na bado tuende kejani. Pia hiyo kama unaweza tupendane tuende kejani, ni the same thing tupendane unibuyie simu.
mhm.
Ni kitu the same.
Is it the same? So let me ask you something. So let's say, like you told me when mtu wa kuparty. So when you go to a club and then someone buys you a drink, do you go with him?
No, lakini drink itateremsha.
And then like you just meet the person in the club and
Oh, it depend. But okay, anyway, nimeelewa lakini hapo honestly, hapo kwa kubuyia simu we can't compare.
mm, mm, mm,
I mean, love at first sight na kupendana kwenda nyumbani, mi naona kuna vile zinalingana.
mm, mm.
Yes.
So like, do you believe in love for the first sight?
Yeah, mi I believe because unaweza cheki mtu na umpende.
Mm,
Yeah, na siwezi, I can't masquerade. Ka roho imekupenda imekupenda.
mm.
Yeah, unless but
Like sai sasa tuseme roho yako imenipenda.
acha nitakwambia after show.
So I say like I have a weird
Yeah, after show you'll know. Lakini you're a nice guy by then, me like personality yako it's cool, you're nice, company yako iko dope.
mm, yeah, thank you.
Yeah.
But like okay, so like okay, the what do you like doing like when you're free?
Free.
Yeah.
I like watching movies. Yeah. Watching movies, reading novels.
Mm.
Yeah.
Ni vitu gani hupendi kwa mwanaume like zile like akikufanyia yenyewe unaona tu like umeboeka and then plus zile vitu unachukia in life, like in real life, jua lazima kuna ile kitu unachukia. Mm.
Okay. Kwa mwanaume, I don't like sipendi uongo.
Mm.
I hate lies.
Mhm.
Napenda msee mwenye tu ni real.
Mhm.
Like tena sipendi kuchezwa. Yeah. Kama ni mimi ni mimi. There's no side chicks.
There's no you can just unakuwa na mimi alafu bado kama honestly I think I'm able to satisfy you in everything you need. So kama, yeah, I mean, so hakuna vile unaweza kuwa unanicheza na then unafanya unanipenda lakini you got other side chicks. If it's me, it's me. Hiyo mpaka inaweza niua 'cause me kama I'm into love, I'm there wholeheartedly. Yeah, so I hate kuchezwa na uongo. Hizo ndo vitu mbili sana nachukia. Yeah.
So like right now, are you ready for to love someone? And how long have you been single?
Hizo niko dry spell ya honestly one year.
At the dress spell, yeah, wait.
One, if I, unajua ukiwa single kuna vitu huwezi fanya.
Yeah. Mm-hmm.
And that's the reason I'm here in Perfect Match kuangalia kama naweza pata mse wa, yeah, my Mr. Right.
Okay. So
Na wa kunisaidia hizo zote.
everything.
Yeah.
Like you need like the whole full packages.
Yeah, like yeah, that's the correct word, full packaged.
Mm-hmm.
Na wewe umekuwa single for how long?
Like for 2 days.
What?
Yeah, but like I'm ready again.
When? Mbona unakaa fisi?
No, I'm not. Like, yeah, but I'm ready.
Okay, honest, 2 days. Single.
But again, I'm ready. You know, there's something happened of which I'm not supposed to talk about it like right now.
So,
Yeah.
So unachana na demu wako then unakaa 2 days, alafu then unakuja kutafuta msee mwingine.
Yeah, because I'm feeling lonely.
Sasa nikakupenda tuachane. Unajua by the huko ni kucheza na love by the cause at that time love inakuanga bado kuna ile ka feeling mnafeeliana na msee.
Mm.
Seriously, 2 days ulikuwa mnacheza ama mlikuwa tu?
I actually was serious. But anyway, I know like it was my pleasure to have you. Thank you for your time. But you're beautiful, I like you.
Thank you, I appreciate.
You just look gorgeous and vivacious.
Thank you.
You're pretty anyway.
Thank you. I know.
And I hope I'll see you again next time.
I hope you too. You're so cool. You are nice. I like your personality. You're cute.
Thank you. Yeah.
But then I like your dreads. I like dreads.
Yeah, thank you.
I like dreads. Yeah. Your look is just dope.
Mm. Yeah, like unaweza cheza cheza nazo tukiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, pleasure.
Endelea.
I'll see you again.
Nice.
So, okay.
Thank you. Poa.
Bye.
Yaye msupa.
Fiti.
Na umeiva.
Asante.
Unaitwa
Francine.
Francesa?
Francine.
Wallahi mi yesikia inakaa hiyo akia nani.
Mbona uko na hiyo accent?
Ni kwenye nimetoka, ni kwenye nakaa.
Seriously.
Akia nani mtu wangu?
Hebu I mean, try to manage accent mzuri na bo.
Ngai.
Nafanya mpaka hii na vile umeorder food tamu haki.
Wa? Wallahi utaonja.
Mpaka namaliza appetite.
Hebu jaribu kiasi, ni design yake. Haisikiki na fork.
Hapana.
Hautaki? Ni sawa. Let me show you how we do this. We take like this. Hii ni design nyingine niliona.
No, you don't do that. You take this, unakula hapa.
You take this and put here.
Yes.
And then the
Now. Mbona uko na shades?
Na kuna venye umenimbamba, mbona na send?
Yeah.
Ati na send?
Yeah. Zitoe. I wanna see your eyes.
My eyes.
Yeah.
Why?
'Cause nataka unajua huwezi ongea na mtu ako na goggles. Haikuangi convincing.
Mi sielewi. Kizungu ngumu.
Okay, nataka utoe hizi tuele. Unajua ukiongea na mtu hapa kwa hapa inakuanga like mkiangalia na macho kwa macho inakuanga mzuri.
Oh, unamaanisha ana kwa ana? Ah, nakupata my dear.
Exactly.
Sasa nikitoa alafu
Siona, nataka kuona macho yako.
sinikaa tu yako. Ona venye kwanza inarembeka walai.
Azi. Sika but sio wewe unaona yangu.
Ai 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 ai. Inapendeza.
Oh, asanti nashukuru.
Na macho ya mwanaume ipendezi, mimi nakwambia my friend.
Okay. But si mimi ndo nataka kuona. Mimi ndo nimekurequest nione.
Oh, kwa hivyo ni request.
Ehe. Lakini kama hutaki bado unaweza kaa nayo.
Na unakaa wapi? Na unakaa wapi?
Nakaa Kileleshwa.
Kileleshwa.
Yeah.
Mimi nakaa Mathare. Tutapelekana vizuri kweli?
Sidhani.
Kwa nini?
I don't know. Actually, by the way, niliambiwa si unakaa Mathare na ile si you have a mansionette. I think your friend told me you have a mansionette.
Yeah. Niko na Manson Hurlingham.
Na V8. By the way, aliniambia uko na V8 iko wapi?
I came with my V8. Kamera ndio ile huko KCK 2648 J.
Wapi? Wapi?
Hebu tafuta kwa parking.
Ai, sioni V8 huko.
Hiyo ni Plando V8.
Ah, but sioni.
Iko na 16 volume high speed power.
Ah.
Let me tell you, you don't know.
Lakini sioni.
Fungua macho vizuri, my friend.
I think I need to go there.
Naweza kupeleka.
Okay, but anyway, let it go. But sioni.
Niite sofa.
After show nataka kuona.
After nitakubeba nayo. Si tutaenda Garden City.
Sawa, siwezi mind. Sasa unanipeleka sasa juu una 1M. Unanipeleka wapi after hapa ama hata udai?
Where do you want me to take you?
Oh God. Like anywhere?
Anywhere.
Kenya ama nje ya Kenya?
Kenya. Nje ya Kenya, Australia.
Pia uko kama unakuwa na uwezo tunaweza enda.
Ama tuanzie Yuya. Tunaweza enda Yuya Mall, alafu tukunywe sonda hivi na tumandazi.
Aki, honestly, hiyo accent ndo unaongeanga nayo, aki naboeka.
Aki wallahi mimi naongeaga hivi. Sasa utamboeka na mimi ama ulipenda
Ah, aki, do you know the way you're cute, uko cute lakini accent inakuharibia by the yeah you are, lakini oh, seriously?
Ngai, I'm cute. Sijaiambiwa hivyo tena, my dear. Wewe ndio wa kwanza.
Hizo nazo ni flats.
Flat.
Hizo pelekea Masai.
Kweli wanaume wanavaanga flat?
Oh God.
Ama unamaanisha?
Okay. Na yo naitwa jina Kiswahili. Oh God. Sijui. Okay, mi najui just flirting.
Flat. Lakini mi napenda mayondan.
Yeah.
Maflat sipendi. Hizo nasikiaga zinavaliwa na watoi wa yule.
Okay. Sawa, nimesikia.
Florencia.
Oh yes.
Umeniambia aye sasa tunaanzia wapi?
Sasa mi sijui, unajua mi najua uko na do mi okay, I would want to travel any part in this world.
Kwa hivyo zinda yako ni kutravel.
If you're capable, uko capable. Si shida yangu. Kama uko na uwezo wa kunipeleka mbona nikatae? Mi sipatangi offers.
Oh, mimi nataka nikupeleka.
Hizo ni baraka.
Unataka nikupeleke wapi? Tuende hadi saa hii.
Umesema tuende sasa hizi ni flats.
Saa hizi ni?
Ni Jordan hizo unaziita.
Hii mayondan.
Whatever you calling them.
Ayaya. Maflat.
Yeah.
Hizo ni za wanawake.
So atoa hizo shades.
Ngai, my dear.
Yeah, mi I'm demanding utoe. Mi siwezi endelea kuongea na mtu ako na hizi.
You've told me I'm cute with saints.
Yeah, but I wanna see your eyes. I wanna see your eyes.
My eyes.
Yes. Si toeka chini. Toa kabisa. So, are you blushing? Oh my goodness.
Ngai, kumblasi ni kuntu.
Usiniambie una blush nikuchekelea hapa. Mbona unahisi unasikia aibu?
Nasikia aibu. Aibu.
Mi nakutoa. Yeah, ongea hivyo sasa.
Sasa ukiniangalia hivyo.
Sasa saizi naweza sikiza sasa sema.
Uko unanisikiza?
Sasa twende Australia. Ah ah. Sasa unaweza niambia twende Australia sasa hata ukiniambia twende saizi nitaenda.
Amka nikuonyeshe.
Niamke?
Ah, nikupeleke Australia.
Kwani unaenda na miguu?
V8 iko pale, twende JKIA.
Kwani una flyingi?
Twende JKIA. And already booked the tickets, by the way.
Kwani ulikuwa unajua tunaenda?
I was going. I had not have a company. Yeah.
So na mbona unaniambia tuende?
See, I've already gotten one. Ama you are going to diss me again?
Okay, umesema ulikuwa ushabuy tiko.
I had two tickets.
Sa tuti seriously unajicontradict.
And bought tickets and bought two tickets to go to Australia.
Ya nani na nani?
Me and my other one.
Nani nani?
And but I didn't have the other one.
Ah, okay, so I'm that lucky.
You are that, Ngai Jesu, you are that lucky.
Hey, thank you. Thank you. Siwezi ngoja.
Utangonja? Tuanze saa hii.
So niambie about yourself.
Me, myself and I. Myself and I. Niko na shipment ya kuleta vitu. Natoa China, naleta Kenya. I bring them. I bring jewelries. Kama hiyo umevaa.
Oh, okay.
Lakini mi si fan. Navalisanga akina Mike Sonko na Steve Mbogo. Name the chain.
Uko na picha? Uko na picha ukiwavalisha?
Simu nimeachia sofa.
Umeacha?
Sofa.
Unaweza enda. Mtu tu siende nione.
So, sofa hayuko area.
But naona kuna watu around wanaweza endea.
Sofa na sofa ndo ako nayo.
I'm doubting that.
You are doubting.
Okay, so una import gold, silvers or what?
I import gold.
No.
Silver ni kama niko na onda ya Mike Sonko. Sana sana hapo. Na saa zingine chipukizi ananitumanga lakini havaangi.
Mike Sonko mnajuana?
Mike Sonko business wise.
Sasa natafuta kazi, unaweza ni connect?
Kazi ngani?
Any, I'm doing procurement, like dealing with even tenders.
Even tenders. Procurement. Hii kizungu ilikuja na meli na samaki hazijanjua mbantu.
Okay.
Embu procure.
Oh God. Okay, let it go. Acha tu iende hivyo. But unaweza Any job hata kama any kwake.
Andi akufangia ofisi.
Ah, hiyo nayo tana bomb siwezi.
Lakini we mbembi, sasa nikuulize, umeshiba?
Bado mi siwezi shiba by the way, mi na food tuko kimoja.
Nina food mko kimoja.
I can eat, eat, eat till jioni.
Na venye umeona, am I the lucky one?
I really don't know, but
Ama nirudishe cent ndo nisisikie vibaya, nisione vibaya.
unaweza rudisha, lakini we can be good friends.
Good friends.
Yeah.
Oh, kwa hivyo naanzianga hapo.
Aje.
Good friends.
Yeah.
Alafu
Kampani yake iko poa, by the way uko tu hilarious. Unakaa comedian by the.
Ngai, I look like a comedian. I'm not sure. Isn't me?
So take it from me then.
Aha.
Yeah. Hii food ni tamu. Kwa nini haukuli?
Hii food ni tamu. Sijui tuanze safari tuenda Australia sasa.
Okay, sawa.
Unaonaje? Si tuende na hii food?
Siwezi enda. Utachange accent tukienda. Cause sitaki kuwa embarrassed.
Ah, sitaongea sana.
Hapana, hatuwezi enda na hiyo kinini, hatuwezi enda na hiyo accent.
Nitakutext.
Hatuwezi, itaniaibisha.
Anje.
Ah ah.
Yaani sasa ni accent unapenda ama ni nini?
Ah ah, but unajua vile msee yuongea by the way inafanya msee asikize. Au ukiongea
Kwa hivyo all that time you are not hearing.
honestly, hata tu niongee ukweli, accent yako ina bore. It's fucking boring.
Accent yangu ina mbo.
Yeah.
Situmalize hii ama tuende nayo?
Naweza beba. By then nikuulize uko miaka ngapi?
My age. Si hiyo ungeuliza baadaye tukiwa na wewe huko.
Nataka tu kujua. Na una right now. Hi, nimeenda date, nimepata hiyo opportunity ya kumeet hao maboys. Wote walikuwa tu sawa, tulikuwa tunaelewana, lakini hakuna mwenye amemeet qualification nilikuwa nataka. Mi nilikuwa nataka msee ako na do. Wote wanakaa young by the way. And nataka msee mature kidogo like yeah. Alafu mtu mwenye anaweza nichukua, sidhani hapa kuna mtu anaweza nilift, alafu kuniweka vizuri pia.
Enyewe nimeangalia huyo mdem kuna venye nyaja ni bamba. Kitu ya kwanza mi sizi date mdem yenyewe ni mnono hivi nini nini. Mi nataka dem yani naweza beba kila mahali, unaona? Alafu but siwezi sema alikuwa na personality poa but mimi hajanibamba. Plus kuna vitu zenye hatukuwa tuna match na yeye. But ni poa, najua next time yenyewe siwezi kuwa single. Baadi dressing yake yenyewe haijanibamba, anavaa vitu za Garissa badala avae vitu tu yani za Giko hivi eh? Mali true bana, achana na vitu mpya za Garissa huko. Bana ni sawa, hiyo ni life najua eh.
Aiye, mi ni ule kijana hapa Imendi walai. So imekuwa fiti lakini I don't know what has gone on after that. I'm so grateful to all of you. Nimekaa muku. Next time najua labda itakuwa ni mimi au mwingine. I don't know kama amenichagua ama amechagua mwingine, but if it's me I'm so wele wele. Thank you so much.